Ni mkutano wa pili wa kitaifa uliowakutanisha wakaguzi wakuu wa ndani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao unatarajiwa kuleta mabadiliko ya mfumo mipya ya kisasa ili kuisaidia serikali kwenye ukaguzi wa ndani wa taasisi za umma, ikiwa lengo ni kuleta uwajibikaji na ufanisi. Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Masoud Othman Masoud akizungumza katika ufunguzi wa mkutano huo huko hoteli ya Golden Tulip amesema taasisi za umma zinategemewa kwenye ngazi zote katika kutumikia maslahi ya jamii na tegemeo kubwa liko katika vyombo vya usimamizi.
Ni furaha yetu kubwa sana kupata fursa hii ya kufungua shughuli hii ambayo mmeamua kuifanyia hapa Zanzibar. Shughuli ya mkutano wa pili wa utawala wa sekta ya umma na ukaguzi wa ndani ulioandaliwa na Taasisi ya Wakaguzi wa Ndani Tanzania, Institute of Internal Audit. Awali kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa taasisi hii ya Tanzania na bodi nzima ya magavana kwa kazi na juhudi yenu kubwa mnayoendelea kuitekeleza. Mabibi na mabwana, taasisi za umma kwenye ngazi zote zinategemewa kutumikia maslahi ya jamii. Ili kufikia huko, tegemeo kubwa liko kwenye vyombo vya usimamizi kuja na mikakati bora ya kiuongozi na kutandika mwelekeo sahihi na dira makini pamoja na kufuatilia utekelezaji kwa ajili ya kufikia malengo. Kwa upande wao, wakaguzi wa ndani wana jukumu la msingi kwenye kuhakikisha kwamba taasisi za umma zinaendeshwa kwa makini, ufanisi na kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa, kwa kubaini maeneo ambayo yanahitaji msukumo zaidi na kutoa mapendekezo.
Naye Rais wa Taasisi ya Wakaguzi wa Ndani Tanzania Zelia Njenza amesema uelewa mdogo wa kazi za wakaguzi wa ndani imekuwa ni changamoto kwa watendaji, hivyo mkutano huo ambao utaambatana na mafunzo kwa wakaguzi wa ndani utawajengea uwezo zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wakaguzi wa ndani tuna changamoto nyingi. Kati ya hizo nimeona ni vizuri tukazileta kwako mbili tu, kwamba scheme of service kwa kada ya ukaguzi wa ndani inahitaji kufanyiwa kazi ili kusaidia wakaguzi waweze kufanya kazi zao kwa weledi mkubwa na mwisho wa siku itusaidia taasisi katika kutimiza malengo yao. Pamoja na sababu nyingine, hii scheme of service kutokuwa vizuri inasababisha maslahi ya wakaguzi wa ndani kuwa duni, na hata kuna clip ilikuwa ikitembea kwamba hata ofisi zetu za utendaji kazi zipo karibu na chooni, nikimnukuu yule mheshimiwa ambaye alikuwa akihojiwa. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji kuangaliwa na kufanyiwa kazi kwa haraka ili kuweza kuboresha utendaji kazi wa mkaguzi wa ndani aweze kusaidia taasisi pamoja na nchi kwa ujumla.
Kwa upande wake Bi Fatma Hamis Mohamed ambaye ni mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali ya Zanzibar, naye anafafanua undani wa mkutano huo juu ya mafanikio na changamoto wanazokabiliana nazo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa hili litakaloambatana na mafunzo litaweza kuwasaidia wakaguzi wa ndani pamoja na wadau wengine kupata uelewa mpana juu ya mbinu mbalimbali za kukabiliana na vitendo vinavyoashiria matumizi mabaya ya rasilimali za umma katika maeneo ambayo yamezingatiwa. Aidha, kupata mafunzo haya kwa wakaguzi wa ndani unaweza kusaidia katika kuimarisha udhibiti wa ndani, uwajibikaji na udhibiti wa viashiria hatarishi katika taasisi za umma, kwa vile wakaguzi wa ndani ni watendaji wa kila siku katika taasisi zao, na ni rahisi kuweza kubaini mapema viashiria hatarishi vinavyoweza kujitokeza katika maeneo yao ya kazi kabla ya mkaguzi wa nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhana ya uwajibikaji na matumizi bora ya rasilimali za umma ni suala muhimu sana katika utendaji wa serikali. Kwa kutambua hili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua na inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kuwa rasilimali za umma zinatumika kama zinavyokusudiwa kwa ustawi wa maendeleo ya nchi na wananchi wake. Moja ya hatua ambayo serikali imeichukua ni kuanzisha ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali ambayo imepewa jukumu la kusimamia, kuendeleza na kuimarisha huduma ya ukaguzi wa ndani katika serikali.
Mtazamaji, nitoe wito kwa watendaji wa taasisi za umma kuwajibika katika utoaji wa huduma bora kwa wananchi ili kukuza maslahi ya umma na utawala bora katika serikali. Mimi ni Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.